Dada. Dada. Dada.
Usinimwagie maji. Nasikia baridi. Ni brush bwana. Sogea huko. Maji ya baridi. Bwana, tutoke huku, sio kuzuri jue. Jamani, tayari.
Ah, bado kidogo. Eh, bado.
Tuoge bwana, tutoke huku.
Ah, mm, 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 mm.
Ni brush.
Hiyo taulo ulovaa haistahili uivae, kwa sababu hiyo ni taulo ya marehemu baba yangu. Vua. Vua!
Nibras, mbona hivyo?
Mbalapi.
Mbalapi kafanya nini? Baby, Mbalapi kafanya nini?
Mpenzi wangu, Mbalapi amefanya nini?
Mbalapi kachukua taulo.
Kisa nini?
Amesema ni la marehemu baba yake.
Nipo hapa kukuuliza maswali yangu na ninaomba unijibu ipasavyo. Kwa nini unamchukia shemeji yako?
Namchukia kwa sababu sio mwanaume lijali. Maana angekuwa mwanaume lijali wala asingetoka kwake kuja kuishi nyumbani kwa mwanamke.
Sio lijali. Ulimjaribu kama sio lijali? Hivi ni maneno gani ambayo unaniambia hayo? Umekuwa sasa hivi eh?
Toka kifo cha marehemu baba hata kipara kijaota nywele unamuingiza mwanaume ndani. Afu isitoshe mimi nimebalee, lakini hujanikuta hata siku moja namuingiza mwanamke ndani.
Safi. Umesema umebalee. Ni nani ambaye amekukataza usingizi wanawake zako humu ndani? Nani ambaye amekukataza? Nisikilize. Mimi ndo kiongozi humu ndani. Na hakuna kiongozi ambaye anataka familia yake ingie katika ubaya. Mimi ndo nishampenda Nibras. Sawa? Utake usitake, Nibras lazima ataishi humu ndani. Hivi nikuulize swali. Kama ingekuwa mimi ni hao wanawake ambao wanahangaika hangaika huko mtaani, wanavaa nguo za uchi, wanajiuza, ungeniambia nini mimi leo? Lakini nimetumia busara, nimemchukua mtu wangu, nimeishi naye humu ndani. Bado unanipigia kelele?
Dada, ndio njia ndoa. Kama angekuwa nakupenda, kama angekuwa nakujali, kwa nini usingemleta enzi za marehemu baba yuko hai?
Hiyo mimi sijui na wala sitaki kujua. Utake usitake, Nibras ataishi humu ndani.
Kama mimi nipo ndani ya hii nyumba, nasema huyo bwana wako hapa ataondoka.
Tutaona kati ya mimi au wewe, nani kaanza kuliona jua? Mbwa wewe.
Let's go. Ain't nothing to it. Let's do it. Come on, baby. Let's do it all the way. Let's do it all right now. Let's do it all the way. Let's do it all right now. Let's do it all the way. Let's do it all right now. Let's do it all the way.
Mwamu, nimekuwa na muda mwingi huko mwenyewe na nikaona si vyema nije tujumuike wote tubadilishane mawazo mawili matatu. Kama unavyojua hii nyumba si ndio vidume tuliobakia. Mwamu, mimi najua kila kitu, lakini kwa nini mwamu unanichukia wakati mimi nina mapenzi ya dhati na dada yako? Na usichokijua, lengo langu ni mheshimishe dada yako.
Hivi namjua mtu mwenye mapenzi ya dhati wewe? Mimi namtakia mema dada yangu, ndio maana nampambania. Wewe ungekuwa mwema kwake, Usingefuata utaratibu. Bro, nakuapia huu mwaka kabla hujaisha, mi lazima nipande kizimbani kwa kesi ya mauaji yako. Kuendelea kuzini kwenye nyumba ya marehemu baba yangu, aliyakuwa haujui hata bei ya tofali humu ndani.
Mahabuba wangu, nawaza sana kuhusu mdogo wako. Ana majibu kama mtu mzima. Na wasiwasi kama hakuna vitu anavyotumia basi takuwa anavuta bangi. Mpaka ananitisha sasa.
Ni kweli unachokiongea. Muda mwingine nafikiria kama kweli anavuta. Muda mwingine hapana, kwa sababu ni mdogo wangu, namjua toka utotoni wake. Hakuwa na makundi makundi ya ajabu. Mimi naamini ni utoto tu unaomsumbua. Wewe hapo upo kwa ajili ya nani?
Mimi nipo kwa ajili yako baby.
Vizuri. Basi maneno yake, vitimbwi vyake visikutishe chochote kile. Niangalie tu mimi mpenzi wako. Nakupenda, nakujali, nakuthamini. Kule ni mtoto, achana naye. Asikufanyie ukae ukanyong'onyea. Sawa baby.
Lakini wasiwasi ndio akili. Ana vitisho
Kwani alikuwa anakujia na ile pala lake mwenyewe anakutingisha unaogopa.
hatari na nusu, upara kama vile gololi.
Mimi nitajaribu kukaa naye, kuongea naye, nitamkanya. Nadhani ataelewa tu.
Nitakuwa nimefanya jambo la maana. Na hata masuala ya bangi haya sio mazuri kiukweli.
Hilo mimi sijalipitisha kama anavuta bangi. Kuwa na amani bwana bebe wangu, sawa?
Amani ipo, lakini kitimbwi chake sio mchezo.
Yaani mdogo wangu leo umekuwa mpole hadi raha yani.
Kawaida tu dadangu, unajua tena siku hazifanani. Sio kila siku Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu.
Haya bwana, maana uishi vituko.
Ila dada, unaonaje ya maisha
Maisha gani?
ya humu ndani?
Mdogo wangu, maisha ya amani ni mazuri sana. Kwa sababu nyumba ikiwa na amani, hata malaika wa heri hawachezi mbali.
Umeongea kitu cha pointi sana dadangu, lakini mimi amani mpaka ikamilike, mpaka nitimize kitu hichi kimoja tu kwako.
Mdogo wangu, unataka kuoa nini uniletee wifi?
Sina mpango wa kuoa leo wala kesho dadangu, ila surprise tu nataka nikufanyie dadangu.
Surprise gani sasa?
Alivyokasiriasa nasubiria aambiwe.
Sasa kumbe kuna mtu anakata vitu vizuri.
Dadangu vizidi umbea.
Ehe.
Bwana dada, mimi kuna kitu nimekifikiria. Najua utakipokea vizuri, Utakifurahia, utoniangusha dadangu.
Nitakipenda na nitakifurahia. Lete mambo.
Mimi ndo hapo ninapokupendea dadangu.
Ehe.
Sasa dada, mimi kuna kitu nimekiwaza. Nimekutafutia mwanaume mzuri, mpole, mkarimu, tena ana pesa, isitoshe na kazi zake. Nimeona anakufaa, hakuoi, na isitoshe mshenga nimempata. Yaani hapo nasubiria wewe tu. Dada. Sema umebadilika dada. Hili ni jambo la heri. Unabidi ufurahie. Dadangu.
Kelele huko. Maneno gani ya kuniambia mimi haya? Mbalapi umekuwa eh? Umekuwa kiasi kwamba wewe leo unanitafutia mimi mwanaume. Mambo hayo umeona wapi?
Mama lakini hajatufundisha hivyo. Tusikalikiane, tupendane, tuambiane, tuelewane. Sasa unakalikia bila maana yote dadangu.
Hivi Mbalapi, ni kwa sababu mimi naye hatujazaliwa tumbo moja eh? Yaani leo ndo nimebaini una roho mbaya kama rangi yako. Mwangalie pala lake lile kama jiwe la wachawi. Hivyo una akili kweli wewe? Unanitafutia mimi mwanaume? Tena wewe kuna kuelekea na huo ubinafsi wako utanifuata, oh dada, naomba nikuoe wewe, oh ili mradi mali zetu zisiende mbali. Na kuona tu ndo unakoelekea huko.
Dada, mimi nimeona unapata shida, unateseka. Unakaa na mwanaume unampenda afu yeye hakupendi. Yote ya nini? Ana njama tu.
Kelele mbwa wewe. Hivi hilo bichwa lako hilo lina maji au lina akili? Tena koma hiyo kauli leo iwe mwanzo na mwisho, isijirudie tena. Na ikijirudia utaona kilichomtoa kanga manyoya. Kama unaona raha basi olewa wewe. Mbwa wewe.
Sasa mimi na makosa gani jamani?
Mtokee mimi mbwa wewe.
Sijui kama aende kujinyonga. Ah. Sasa mimi nakosa gani jamani? Nampa ushauri mzuri, hataki. Sasa nataka nimwambieje? Yaani nikashazoea ni kuburuzwa buruzwa tu na mwanaume, kuburuzwa buruzwa. Ah, dada naye.
Mbalapi, unafanya nini hapa?
Hii ni sumu. Na una bahati umerudi mapema. Maana ulikuwa unakufa.
Hivi unaijua hukumu ya muuaji kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi hilo sijali. Ila ninachokiangalia, umeondoka ndani ya nyumba au umeachana na dadangu. Na nisipokuua, labda mimi sio mtoto wa marehemu Mzee Kimundu. Mbwa wewe.
Asili yenu ni mkoa gani?
Sisi kwa mama Kilwa, kwa baba Tanga.
Mhm. Mhm.
Mbona unaguna?
Nina mashaka na yule mdogo wako. Kama sio mtu wa Mara yule, sijui.
Kwa nini?
Mhm. Ah, tuachane nayo baby.
Kwa nini?
Nakuomba tuachane nayo, ila nikuombe kitu. Humu ndani kusikose hata lita moja ya maziwa.
Maziwa tena?
Yeah, ndiyo. Maziwa kwa sababu ya usalama wetu.
Yaani umekuwa mbaba. Karibu.
Nashukuru sana dada yangu.
Hujaacha tu mambo yako wewe. Ehe, Shangazi Fatuma vipi, anaendeleaje?
Wanaendelea vizuri kabisa. Wanakusalimia.
Haya, yeye anakuja lini huko?
Kwa kweli hawajaniambia wanakuja lini. Ila tu ameniambia nifikishe salamu zao kwako.
Haya, karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana sana, nimefurahi sana kukutana na wewe. Na mke wangu naye yuko wapi?
Mke wako? Wewe una mke gani zaidi ya mimi?
Dada. Simbalapi?
Ah. Mbalapi.
Ndio.
Ehe, umenikumbusha kitu. Unajua mdogo wangu, mimi Mbalapi nampenda sana. Nampenda kwa sababu yeye ndo faraja yangu iliyobakia. Lakini kinachonihuzunisha, Mbalapi amebadilika sana. Amebadilika, haniheshimu kwa chochote kile. Nakwambia hivyo, usikae naye kwa ukaribu sana, kwa sababu anayoyafanya yeye na wewe ukaja kuyafanya, kutakuwa pakaliki humu ndani. Nakwambia hivyo, katika mikao mikao yenu umwambie aniheshimu dada yake.
Sawa, mimi nimekuelewa dada. Lakini unaweza ukaniambia labda ni kitu kipi huwa anakifanya au kipindi unapomkanya huwa anakuwa gaidi, anakuwa jeuri.
Mibangi yake tu anaovuta. Tena ukimuona vimacho vyake sasa kama anakonda. Yaani anatisha, akikutamkia yaani akizungumza na wewe kama anazungumza na mtu mzima mwenzie. Bangi mbaya, simuliwa tu usisikie.
Sawa, mimi nimekuelewa dada, vizuri zaidi. Mimi nitajitahidi, nitazungumza naye na imani atanielewa. Na vile kwa kuwa mimi ni kijana mwenzake, mtoto mwenzake wa kiume, nitazungumza naye atanielewa tu. Kwa hiyo ndo ashaka. Na yuko wapi kwanza?
Ninavyokuambia katoka toka asubuhi hapa, kenda kulivuta huko. Akija sasa, si upo baba? Utaona segere atakavolicheza humu ndani.
Sawa, mimi nitaongea, nitazungumza naye dada yangu. Kwa vile napenda ufurahi, utafurahi tu.
Sawa, nitafurahi kiukweli. Amani ikitawala humu ndani, nitanenepaje?
Eti? Sawa, haina shida. Mimi nita. Si unajua?
Kwa hiyo dada ameamua kusema madhaifu yangu ili kuficha matatizo yake. Kweli mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu katika hii dunia. Labda nikuulize swali bro. Kimfano, mjomba kule kijijini amefariki, halafu yule dada yako mkubwa anamleta mwanaume ndani, isitoshe anatumia mali za marehemu mjomba. Wewe kama mtoto wa kiume mule ndani utajisikiaje?
Unajua nashindwa kuelewa nini unachomaanisha.
Hauwezi kunielewa, ila mimi katika maisha yangu sipendi dharau.
Mbalapi, unajua bado unaniweka njia panda. Nashindwa kuelewa nini unamaanisha. Kwani kuna utofauti gani? Kuna utofauti gani kati yako wewe na dada?
Bro, dada anaishi na mwanaume humu ndani, isitoshe hajamuoa, hajamtolea barua, wala hajulikani kokote. Ninachogombana naye dada, mimi simuhitaji mwanaume humu ndani, maana kuna kufa. Hivi akifa humu ndani hajui kama tunajiweka hatiani, tunajiweka matatizoni. Isitoshe mimi simjui, sijui anapokaa, sijui anapoishi.
Hapo sasa nimekuelewa. Labda nikutoe wasiwasi. Mimi nitajaribu kuzungumza naye dada. Nafikiri atanielewa na kila kitu kitakaa sawa.
Eti kuzungumza naye dada haambiliki wala asikiki kuhusu mume, kuhusu huyo bwana wake. Yaani kama unataka kuondoka humu ndani, nenda kaanzishe hiyo mada. Narudi kijijini leo leo ndugu yangu. Yaani mimi nahisi yule mwanaume kamloga dada yangu. Yaani hakuangalii kwa jicho la ndugu. Yeye anakuangalia kwa jicho la ubaya tu, la adui yake. Wala mimi sikushauri. Maana unaona kama unaenda kumpiga mbuzi gitaa.
Mimi nitajaribu kuongea naye tu. Maana sipendi kuona ndugu tunakaa katika hali hii. Nitazungumza naye kwa sababu alichofanya amekosea.
Haya, siwezi kukuzuia. Maana na wewe ni ndugu yako. Labda naweza kukuelewa.
Na mimi nahitaji furaha katika hii nyumba. Na anachokifanya ni sawa sana kutuaibisha sisi wadogo zake. Kwa hiyo nitapambana, nitazungumza naye dada yangu. Ni vizuri. Ni vizuri kukaa wawili na kubadilishana mawazo. Samahani kwanza naomba nikuulize. Kwa sababu tangu nimefika naona unapita pita tu. Sasa sijajua Unashirikiana vipi na hii familia?
Mimi ni shemeji yake Mbalapi. Hivyo ndio yule mlinzi ambaye ameletwa ukae pale getini?
Hapana, mimi sio mlinzi. Mimi ni mmoja kati ya wanafamilia hapa ndani. Hivi nyinyi katika familia yenu una dada?
Ya, ni naye dada.
Hivi utajisikiaje pindi dada yako atakapochukuliwa na mwanaume bila taarifa zozote zile kufikishiwa nyinyi?
Nitajisikia vibaya.
Naomba nikupe ushauri. Unaweza ukawa ni una faida kwa upande wako na sisi pia. Fanya mchakato uende ukapange. Afu baada ya hapo sasa fuatilia taratibu zote kwa ajili ya harusi. Lakini si kwa hivi ambavyo wanafanya.
Yaani wewe unanifundisha mimi maisha. Sasa unaonaje wewe na Mbalapi mkakaa kikao na dada yenu mkamshauri kuwa akanipangie, alipie mahari, kisha nimuoe ili nyinyi mrizike.
Hilo jambo dogo sana. Halina haja ya mimi kwenda kumchukua Mbalapi pamoja na dada kwa ajili ya kukaa kikao. Mimi mali nitakulipia na kodi nitakulipia pia.
Oya, usione nimekaa kimya ukazani nawaogopa. Mimi siwaogopi. Sawa? Nipo hapa kwa ajili ya dada yenu na nina malengo ya kumuoa. Na sio kitu kingine.
Usichokijua, huu ni membamba wa reli na kila aina ya treni inapita. Sasa kwa kuwa nimekwambia, nimekupa ushauri mzuri, umekataa kuutumia, hautopata nafasi tena kama hiyo. Wewe endelea, ila utakuja kujua uchungu wa dada uko vipi.
Sio Mbalapi huyu kajibadilisha sura. Hii tatizo hili.
Wewe ongea tu.
Ah, dada, naomba unisamehe kwa hichi nitakachoenda kukuambia,
Wewe ongea tu.
kwa sababu sina budi kukuambia kwa kuwa ni dada yangu. Ah, kiukweli dada yangu unakosea sana. Kama kweli unampenda na yeye ana mapenzi ya dhati juu yako, mngefanya utaratibu wa kufunga ndoa, lakini sio hivyo mnavyofanya. Hapa ndio naamini kwamba Mbalapi yuko sahihi juu ya hili, hakosei, na anaongea hivi kwa sababu ya maumivu anayopitia katika moyo wake. Kwa kweli ni binadamu na anakupenda dada yake, ndio maana anaongea. Kiukweli dada, umekosea sana. Mimi naomba nikushauri, naomba umwache huyo mke wako, yeye arudi nyumbani kwao tu. Sawa dadangu?
Hivi kakupa nusu au nzima? Na kuuliza hiyo bangi kakupa nusu au nzima? Hivyo una akili sawa sawa? Yaani mimi nilijua ujio wako hapa, hii nyumba itakuwa na amani. Kumbe ndo kwanza na wewe umeingia genge lile la kuvuta bangi. Kwa hiyo huyo mjinga mwenzio taila wenzio hilo ndo kakutuma uje unifunde hapa.
Hapana dadangu, Yeye hajaniagiza chochote nije kukuambia. Lakini nimekuja kuzungumza kwa sababu ya maumivu. Nimemwonea huruma kutokana na maumivu anayoyapitia katika moyo wake.
Kwa hiyo wewe ndo uko sahihi.
Dada.
Wewe afande kielele. Humu ndani wewe kusha kushinda. Tena una muda mchache sana tu kukaa humu ndani. Wewe unanishauri nini mimi wewe? Au wewe mjinga mwenza atanishauri kitu gani? Eh?
Dada, japokuwa siku zote wanasema mkubwa hakosei, ila hapo utakuwa unakosea dadangu. Na mimi nimekwambia sio kwa nia mbaya. Nimekwambia kwa nia ya kukujenga dadangu. Unatudhalilisha wadogo zako.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi ukitoka hapa, chukua matambala yako, weka kwenye lambo yako kijijini. Humu ndani wewe kusha kushinda.
Ndio yale yale aliyozungumza. Kwa hiyo ina maana hata ningempigia shangazi aje asuluhishe juu ya hili, kumbe ingekuwa ni kazi bure.
Huyo shangazi anahusika nini hapa? Kasaidia nini katika nyumba ya babangu? Sikiliza, nikiamua maamuzi yangu hakuna kima yoyote yule ambaye anasimama mbele yangu. Sawa? Msimamo wangu uko pale pale. Ukitoka hapa, beba vilago vyako, tembea. Tena wewe na huyo mbalapi wako mtaondoka wote hapa, mtaniacha mimi peke yangu.
Hapana dada, usifanye hivyo. Kama nimekosea unisamehe, lakini usifanye hicho ambacho unataka kufanya.
Wewe mbegu ya Kongo, usinichefue. Toka hapa. Toka hapa. Hivi una kitu gani cha kunishauri mimi wewe? Haya yote kayataka shangazi kwenda Kongo kutuletea mbegu kama ile. Yeye mfupi, akili naye fupi kabisa, eti kanapanda kabisa, eti kanakaa eti kananishauri. Na huyu mbalapi huyu atanitambua. Yesi anajifanya kidume, ajifanya mwanaume humu ndani, atanijua mimi ni nani.
Mbalapi, mimi naondoka, maana wakati wangu wa kuendelea kukaa humu ndani umekwisha.
Hivi bro, mbona unaondoka mapema sana?
Ni kweli, lakini napaswa kumsikiza kauli ya dada. Ameniambia nichukue kila kilicho changu niweze kuondoka.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Mbalapi, ujinga wangu na kimbelembele changu cha kwenda kuzungumza naye kuhusu mambo anayofanya humu ndani ndio imesababisha yote haya. Kwa hiyo sina budi kumpinga kwa kile alichokiamua.
Mbona nasamini watu wa nje kuliko wewe ndugu yake?
Mapenzi yana nguvu sana. Inaonekana na mapenzi ya dhati kwa yule mtu.
Bro, haya sio mapenzi bali ni uzuzu tu.
Ni kweli, lakini wacha niondoke ili nyumba yenu ibaki na amani.
Sawa, mimi nimekuelewa unachokimaanisha. We nenda, ila majibu utayapata muda si mrefu.
Basi sawa, baki salama.
Mbalapi mdogo wangu, hii ni dunia na dunia inazunguka. Unayemdharau leo, kesho huyo huyo anaweza akakusaidia. Nina maana kubwa tu ya kuongea hivi. Mbalapi mdogo wangu, unanidharau sana. Unichukulie mimi kama dada yako. Mwanzoni haukuwa hivi wewe. Na haya yote yanatokana na hivyo vikundi vya ajabu ajabu ulivyojiunga navyo huko nje. Mbalapi wewe unakunywa pombe, unavuta sigara, unavuta bangi. Taarifa zako zote mimi ninazo. Ninachokuombea mimi kwa Mungu wangu, usije ukajiunga katika makundi ya upanyarodi, maana huna ulichokibakisha kwenye uhuni. Kesho na kesho kutwa unaingia katika kundi la panyarodi, na hofia unaweza ukaniua hata mimi dada yako. Sasa mimi kama kiongozi wa familia hii nasema hivi, acha kutumia hivyo vitu unavyotumia, maana usipoacha sitojali hii nyumbani ya baba yetu mzazi, utaondoka.
Dada, umeongea vitu vingi, lakini mimi situmii hata hiki kimoja, ila ninachokitaka mimi wewe unakijua, ila kukifanya ndio hutaki. Labda nikwambie kitu kimoja dadangu, ukiendelea kukaa na huyu kikaragosi wako, basi kwenye hii nyumba utaona pachungu, hata kama hii nyumba ya marehemu baba yetu mzazi.
Mbalapi we kipara, mwangalie pala lake ile kagololi, unajikuta sala mwenyewe. We kipara, hivi mtoto anamtafutia nini mimi? Au pala lile ndo linaniisha akili? Nyumba kaya na chungu hii wewe. Wejitie kiburi tu, eti nyumba itakushinda, nyumba hii. Hivi mtoto ananipanda kichwani mimi kiasi hiki? Tutaona kati ya mimi na yeye nani mkubwa, tutaona. Wajifanya kiburi hivyo hivyo.
Wajanja, nimekuita hapa, nilikuwa nataka nikupe taarifa. Tulikuwa kwenye vita baridi, vita vya kunyemeleana. Kama mwindaji yupo msituni anamwinda mnyama. Sasa tupo vita vya moto. Kuanzia sasa kuwa makini, muda wote nitakutia bisu la tumbo. Huyu mwanamke mwenzako hili analijua, maana naona mmefanana tu jinsia. Kwa usalama wako Labda uondoke ndani ya hii nyumba na uachane na dada yangu.
Humu ndani kushakuwa Al-Qaeda. Yaani Mbalapi kashafikia hatua hii? Hapana. Na nilikuwa na maneno muhimu sana nilitaka tuongee. Ulikuwa wapi?
Baby, si nilikuwaga kwamba naenda gengeni.
Mimi maisha humu ndani yameshanishinda.
Kwa nini?
Mbalapi.
Mbalapi tena?
Ndiyo Mbalapi.
Kafanyaje?
Mbalapi visa vyake kila siku vinaongezeka. Inakuwa ni afadhali ya jana. Anabadilika badilika kama kinyonga.
Nibras, unajua wewe ni familia yangu sasa, na ndio wakubwa humu ndani. Inabidi tukae kwa pamoja kumkanya mtoto wetu.
Mtoto? Mtoto nani humu ndani?
Mbalapi?
Mbalapi mtoto? Hivi ulishawahi kukaa naye ndani ya siku mbili hizi kuangalia paji lake la uso na majibu anayatoa?
Baby, Mbalapi mtoto, ni bangi tu anaovuta ndio inamchengua akili.
Na kama mibangi ndiyo inamzeesha, basi Mbalapi babu yetu.
Nibras, najua unavyoumia. Sawa, lakini naomba unipe nafasi ya mwisho. Nikae na mdogo wangu, nitazungumza naye. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Ni mara ngapi umekaa naye na majibu yake ni sifuri? Kila siku unapoongea naye na ndo visa vinavyozidi kuongezeka zaidi. Alafu utaongea naye. Mimi nimeshashindwa maisha haya. Naomba uchague vitu hivi viwili. Mbalapi aondoke au niondoke mimi?
Wewe na Mbalapi wote ni familia yangu. Siwezi kumfukuza hata mmoja. Naomba unielewe kwa hilo.
Kumbe. Sawa. Mimi nina kwangu. Sijui umenielewa. Kama unanipenda utanifuata kwangu. La, haiwezekani kabisa. Mimi na wewe basi.
Nibras. Nibras. Hivi huyu mtoto ananitafutia nini huyu?
Mbalapi! Mbalapi! We Mbalapi we! Mbalapi! We Mbalapi we! Mbalapi! Toka tuonyeshane hapa. Yaani haiwezekani mtoto mdogo kama wewe unanipanda mimi kichwani. Uliletwa hapa uko nyonde nyonde. Baba wa mlee mdogo wako na kulea mimi, na kuchambisha mimi, na kulisha. Kila kitu nakufanyia. Leo mimi unanifanyia hivi? Eh? Yaani niishi kujimwaya mwaya, nishindwe kujimwaya kwa nyumba ya babangu mzazi kwa sababu gani? Penzi unajifanya wewe Schwarzenegger. Unajifanya wewe Rambo au sio? Njoo tuonyeshane sasa. Sikubali. Haiwezekani unanitolea mimi mtu wangu anashindwa kuishi kwa amani kwa sababu yako wewe. Anavyonipa wewe utanipa? Utanipa? Wewe kipara. Mbalapi? Toka tuonyeshane, toka tuonyeshane. Wewe unajifanya mwamba, wewe unajifanya wewe unavuta bangi, unalijua bangi sana. Mimi mwenzio ndo ninalisongea ugali nakula. Usijifanye wewe mwamba sana, mimi mwenyewe kitambo tu Amani humu ndani kwa sababu gani? Nashindwa kujinafasi na mtu wangu kwa sababu yako wewe? Eh? Kwa weusi wako au kitu gani? Kwa hilo pala lako kama solo nikuogope wewe? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Wewe wapi? Wapi? Wewe unijui eh? Unijui nitakuingilia humo ndani, hunijui nitakuchezesha mchezo ambao hutakuja kusahau katika maisha yako. Mimi mwenyewe mwamba vile vile. Wewe wapi wewe? Wewe nini?
Huyo mwanamke mwenzako kashakupa taarifa zangu. Sasa ninachokuambia, hakiendelea kukaa humu ndani, hii nyumba itakuwa kama Al-Qaeda. Potea.
Wapi?
Potea!
Haya. Mdogo wangu, unajua mimi ni mkubwa sana kwako, lakini napaswa nikushukuru sana kwa sababu umefanya vitu vikubwa tofauti na umri wako. Nashukuru kwa kuniheshimisha mdogo wangu, maana pasipo wewe nisingetolewa barua wala mahari. Nashukuru umepambana kwa ajili yangu, na hivi kesho nasafiri, nimeitwa nyumbani kwa wazee. Sijajua ananitia nini, lakini nafikiri itakuwa jambo hili hili la ndoa. Si unajua tena mila na desturi zetu.
Sawa dada. Ila dada, mimi ni mtoto wa kiume na nipo kwa ajili ya kuitetea familia yangu, na nisipokuheshimisha mimi, atakuheshimisha nani mwingine?
Ni kweli mdogo wangu umekuwa na busara sana sasa hivi. Yaani siamini kama Mbalapi wewe tunaweza tukakaa chini tukabadilishana mawazo tukapiga stori. Siamini. Ulikuwa na vituko sana. Sasa hivi umebadilika, hunywi pombe, huvuti sigara, huvuti bangi. Yaani umekuwa mtoto mtulivu sana. Nashukuru Mungu sana kwa hilo, kwa kukubadilisha.
Dada, nilikuwa nafanya vyote vile Kwa ajili nikupambanie dada yangu. Ila katika vituko vyote kimoja tu ndo kilichoniumiza. Ile siku natoka na sigara, basi nilivyorudi ndani nilikohoa. Unajua kukohoa dada? Nilikohoa sana, yani kifua chote kipo kinauma. Basi moyo ulikuwa unaenda.
Dogo utakuja kufa.
Ah, nitamani nikuite.
Jamani, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba vile vituko vyako vyote, sijui kunywa pombe, sijui ina maana hujawahi kuvifanya?
Ah, dada mwenyewe unanijua. Mimi sijawahi, ila alikuwa nafanya kwa sababu nikupambanie dada yangu.
Nimekupa wakati mgumu sana mdogo wangu. Samahani kwa hilo. Naamini haitojirudia tena babangu, sawa?
Sawa, haina shida. Sasa sikia dada, kwenye shughuli yako nenda kwa DJ yule, nenda kumwambia apigishe nyimbo fulani vile, wache wao wane.
Eh. Ehe. Kama nakuona na pala lako hilo kama so.
Ah, Nitakuwa tayari nishaota nywele.
Unajipa matumaini uongo. Nakubali sana mdogo wangu. Yaani nyumba sasa hivi amani amani amani. Kwa sasa hivi shemeji yako apigwi bisura tumbo tena.
Ah, amna hapa amani. Yule shemeji wangu tena ukweli sasa hivi.
Ah?
Kawa hivi best.
Ah, shemeji, nimeshatoa barua kwenu, nimeshalipia mahari na tarehe ya harusi tumeshaipanga. Hebu sema nini unataka ili mimi na wewe twende sawa.
Bado
Ah, mwamu, tusirudi tulikotoka.
nahitaji mziki mkubwa, mchele mwingi, himadi nisherekee harusi ya dada yangu.
Ah. Kwa hiyo mwamu anapenda kula sana.
Ah, ila mwamu, unaonaje sasa hivi unakuja kunitembelea mwamu wako, kuniona, mara unaondoka unakaa siku mbili unakuja kunitembelea. Angali unamsubiria dada yangu, yupo huko anafundwa, imadi aje kukutunza.
Mimi najisikia faraja sana kwa kiasi ambacho nikushukuru pia nawe na jitihada ulizozifanya, maana sio mchezo. Baada ya harusi tutakaa ni siku 7 na pia zitotosha, tutaongeza kama mwezi mzima hivi.
Hapa hakuna kukaa mwezi mmoja. Mkimaliza harusi unaenda kukaa huko ulipopanga, hata kama chumba 5,000. Ndio maisha hayo mwamu.
Sawa mwamu.
Kuwa na amani.
Nina amani tele mwamu, hata usijali. Sawa.
Ah, basi sawa mwangu.
Haya, ngoja nikuache bwana.